Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa ni time njema zaidi, time ambayo karibia kila ambaye amepata airtime ya kuweza kupita mitandaoni na kuona kile ambacho kinaendelea, basi anaweza akasema Zari, she is in a very good moment, kwa sababu right now tunavyoongea, unavyonisikia ni kwamba Zari sasa hivi ni mwendo wa kuplay video na audio za Diamond Platnumz, na ni miongoni mwa vitu pia ambavyo vinaonyesha kwamba maybe there is something good ambacho kinakuja kujitokeza at any time t. Kama mnakumbuka ni kwamba Zari the Boss Lady jana tuliosogezea, of course ilikuwa ni story kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anacheza nyimbo ya Diamond, na ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikuwa kwenye albamu yake mpya ambayo alikuwa ameitoa Boy from Tandale. Lakini pia leo nimeipata video ambayo inamuonyesha Zari akiwa na play video ama audio. Of course sisi tulikuwa tunaangalia kwa njia ya audio. Najua huwezi kusema ni video wakati hata kama ni video wewe hauioni video, so utasema ni audio kwa sababu ndio kitu ambacho ulikuwa unakisikia. Sasa Zari akiwa kwenye gari na inaonekana kuwa alikuwa anatoka kazini kwake ama kwa rafiki yake, kwa sababu hakuna anayejua alikuwa anaendesha tu na drive gari. Ameonekana akiwa na play tena wimbo mwingine mpya wa Diamond Platnumz ambao unaenda kwa jina la JJ, na kwenye huo wimbo akawa anazungumza baadhi ya vitu ambavyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa. Like alikuwa anazungumzia labda jambo hili, jambo hili, jambo hili. Nadhani mwishoni mwa hii video pia nitahakikisha kwamba hii video na play zaidi ya mara moja ili nione kama mnaweza mkaelewa pia kile ambacho yeye alikuwa anakimaanisha. Sasa unaambiwa the big story ni kwamba hivi karibuni tumeona Zari the Boss Lady aliweza kuingia kidogo kwenye mtafaruku mzuri wa kimahusiano. Sasa tunapokuwa tunasema kwamba mtafaruku, watu wanajua kwamba labda ni mwendo wa ugomvi hivi, umegombana ama umeingia kwenye matatizo. No, right now ninaposema mtafaruku najaribu kumaanisha tu ya kwamba aliingia kwenye mijadala ya kimahusiano baina yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, na ni kipindi ambacho pia Diamond Platnumz alipata airtime ya kuweza kutuambia wana HAS_BILLION ya kwamba hivi siku mbili tatu ambazo zimepita ni ripoti ya kwamba ninaenda kusaidia Watanzania, ninaenda kusaidia watu ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Na aliposema vile, kuna baadhi ya watu wengine ambao walikuwa na notion mbaya kidogo. Kuna ambao walisema kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa show off sana ambazo hazina maana. Kuna ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz anapenda sana kujiona kwa vitu ambavyo vinakuwa havina logic kwenye maisha yake, lakini yeye anafanya hivyo vitu vionekane kama ni vitu ambavyo ni vya msingi kwake. Anapenda kujiproud sana kufanya vitu ambavyo havipo, yeye anavikuza vinaonekana kama vile vipo. So watu wakawa wanamsema vibaya sana, na nakumbuka miongoni mwa watu ambao walipata airtime ya kuweza kupost kwenye account ya Instagram alikuwa ni Zari the Boss Lady. Zari aliweza kutumia account yake mama zaidi ile ya Instagram na kuweza kuandika kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kuwa unajifanya unasaidia watu, unajifanya una uwezo mzuri, unajifanya una uwezo wa kujali watu wengine, wakati uhalisia ni kwamba we mwenyewe na familia yako haufahamu kama mambo yanaenda vizuri. Yani wewe na familia yako bado mambo yenu hayajakaa sawa. Tiffah kama mtoto wake tunafahamu ni mtoto wake wa kwanza na ana watoto wengine ambao amewapata na wanawake wengine. Kwa mfano amempata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Nasib Jr pamoja na mrembo ambaye anatokea nchini Kenya anafahamika kwa jina la Tanasha Donna. Lakini pia kuna mtoto mwingine pia ambaye ni wa kiume alimpata pia na Hamisa Mobetto, mrembo pia ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania kwenye tasnia ya ulimwengu wa fashion, lakini pia kwenye tasnia ya video vixen, kwa sababu mara ya mwisho pia tumemwona kwenye video ya Alikiba ambapo alikuwa ameonekana kama video vixen. Tukiachana na hao pia, lakini still bado tumepata airtime ya kuweza kuangalia pia kile ambacho amekifanya kwenye nyimbo zake mwenyewe ambazo mpaka sasa hivi ana nyimbo ambazo zinafikia kama nyimbo tatu nne ambazo zinafanya vizuri Tanzania, Madam Hero pamoja na nyimbo zingine pia. So amepata pia mtoto na yule mrembo ambaye amejaliwa kupata naye mtoto wa kiume, na ni miongoni mwa watoto ambao inasemekana kwenye familia yake nzima ndio mtoto ambaye ni HB, yani ni HAS_BILLION wa pili ajaye, unajua. So ni miongoni mwa watu ambao of course amepata airtime ya kuweza kupata mtoto kidogo ambaye ni handsome kutoka kwa Hamisa Mobetto, na tunafahamu hilo pia. Sasa kitendo cha yeye kuwa karibu zaidi na hiki ambacho kimejitokeza, akawa ametangaza kwamba ana familia na watoto wake ambao hajui kama wanakula vipi, na yalikuwa ni maneno of course ambayo Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady Alikuwa anayaongea, akawa anahitaji Diamond Platnumz achane na vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya mitandaoni. E bwana, unaonesha kama vile una maisha mazuri wakati hakuna confirmation. Haujui Tiffah mwanao analala vipi, haujui Nillan pia analala vipi, haujui maisha ya familia yako huku South Africa inaishi vipi, kwa sababu hata airtime ya kuweza kupiga story na wanao imekuwa haipatikani. So alikuwa ni maneno mengi sana ambayo alikuwa anayaongea na HAS_BILLION. Hivyo iona hii nikasema okay, inabidi pia niwasogezee kwa sababu leo dakika chache ambazo zimepita nimefanikiwa kuweza kuipata video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akiwa yuko kwenye gari na anaonekana ametoka sehemu ambapo bado hatujapatambua vizuri, lakini anaonekana akiwa ana furaha sana na yuko na play video ambayo mimi naomba tuende pamoja tukaisikilize wote kwa pamoja, alafu nyie mtaniambia sasa Zari anatafuta namna ambavyo anaweza karudi tena kwa Diamond ama ni kitu gani ambacho anakitafuta kwa Diamond, kwa sababu pia Diamond alituambia Zari ameshamalizana naye, yani hana tena ugomvi na Diamond Platnumz, na anachokisubiri yeye ni huu msimu wa corona, kwa sababu sasa hivi South Africa wako under lockdown, hakuna anayeruhusiwa kutoka nje na kwenda kufanya shughuli zake zingine, mbali ya kwamba tumemwona Zari akiwa kwenye gari na yuko na play pia video ama kazi ya Diamond Platnumz. So Diamond amesema kwamba anachokisubiria yeye right now ni kuhakikisha kwamba anaona watakaporuhusu kwamba mtu anaruhusiwa kwenda South Africa, awe mtu wa kwanza ambaye atapata airtime ya kuweza kutoka na kwenda pia South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya mambo mengine yote ambayo alikuwa ameyaplan. Lakini pia Diamond aliweza kutoa ufafanuzi kidogo kwamba alipokuwa amefanya conversation na Zari mara baada ya yeye Zari kuweza kuandika ule ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kama Diamond Platnumz alikuwa na matatizo, Zari alisema kwamba yeye yuko tayari kumruhusu Diamond Platnumz atoke Tanzania na aende South Africa aweze kuyamaliza na kupiga stories zingine ambazo wao watakuwa wamezipanga. So ilikuwa ni moja kati ya story kubwa zaidi ambayo alikuwa ameipanga, na HAS_BILLION nilivyoiona hii story nikasema hii ni story kwa ajili ya wana HAS_BILLION kuhakikisha kwamba anafahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mtandaoni. So Zari bwana ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuiposti video ya yeye mwenyewe akiwa anacheza wimbo wa Jeje wa Diamond Platnumz ambao ndo wimbo pekee recent ambao ameutoa, lakini pia ndo wimbo ambao umetokea kufanyiwa promotion kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia umetokea kufanyiwa promotion nzito kwa kutumia akaunti za watu wengine, tukiachana na zile mitandao ya kijamii, mimi mitandao ya kijamii ile mingine ambayo ye mwenyewe ameamua kuifanyia promotion. So Zari ameamua kufanya hivyo, na ningetamani sasa nisikie kutoka kwenu, kapo gani ambayo mnaikubali sana ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nayo, na kapo gani pia ambayo kwa upande wenu mkipata airtime mnaweza mkasema Diamond, come on man, njoo tufanye mambo mengine makubwa zaidi ambayo anaweza akatusaidia sisi kwenda mbele zaidi. Na kwenye hiyo kapo ambayo wewe kama unaweza ukapata airtime ya kuongea na Diamond, unaweza kumwambia hii ndio kapo yako ya maisha bro. Yaani kwenye hii kapo ambayo umeipata, naomba niseme tu kwamba hauwezi ukaja ukapata kapo nzuri tena zaidi ya hii. Niambie kapo ambayo wewe ulishawahi kuipenda kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia vipi kuhusiana na hiki ambacho Zari amekifanya kwa upande wako, ungepata airtime ya kuweza kukutana na Diamond Platnumz ili uweze kumshauri, ni jambo gani ambalo unaweza ukamshauri? Nimeona Miss Billion ameposti kitu akasema kwamba Diamond Platnumz kama mwanaume inabidi afikie hatua kuweza kujiongeza. Unajua, unapoona mwanamke ambaye umezaa naye, mwanamke ambaye umeishi naye ndani kwa zaidi ya miaka mitatu minne, na umefanikiwa pia mbaya zaidi kupata watoto, ambayo mimi naweza kusema ni nzuri zaidi kupata watoto, umeweza kufanikiwa kupata watoto na unaona bado anafanya kitu kama hicho, basi mwanaume haambiwagi bwana, bwana baba nataka kurudi, ambiage hayo mambo. So ni moja kati ya kauli ambayo Miss B alikuwa anasema, ukiona mwanamke anakufanyia hivyo, basi tambua kwamba kuna mambo mazuri ambayo anahitaji wewe urespond. Ni sawa na mwanamke ambaye anakuwa amekupenda. Ni mara chache sana wanawake kuweza kumfuata mwanaume na kumwambia unajua miss, mimi bwana nimekuzimikie sana. Inakuwaga ni mara chache sana, lakini pia inakuwaga ni ngumu kwao kwa sababu tumeshakuwa na zile notions ya kwamba mwanamke ni mtu wa kufuatwa, mwanamke sio mtu wa kuanza kufanya mambo. Kwa hiyo Miss B akawa anasema kwamba ni moja kati ya story ambayo inabidi HAS_BILLION ifahamu ya kwamba ni kiashiria kizuri sana cha mwanamke anapokuwa anamhitaji mwanaume wake ama anapokuwa anahitaji mwanaume kurejeana naye ama kuwa naye kwa njia ya mahusiano. So in the big story ambayo nimeipata leo, ningesema wacha nikusogezee ili tuweze kujumuika pamoja na tuweze kushare vitu ambavyo vimejitokeza zaidi Tanzania. Mimi nikusisitiza tu kwa sababu niko na nyie 24/7, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kujipatia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, nikutakie Good time.
So there's a lot of people on the road. Kind of looks like a normal day. Just heading to my office.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.